Ladies and gentlemen. May I have attention, attention, please? This is Mambo Mseto.
Anyway, mimi nitatoka kidogo nje kabla sijarudi kwenye issue inayozungumziwa. Nitakuja kwa mke wako mpendwa ambaye sasa hivi ni msanii. Kuna baadhi ya tweets hapa zilikuwa zinakuja na comments pia, mafans wakitaka kujua wewe kuamua kumsupport kama msanii. Kipaji chake kilitokana na kupenda muziki, ni kitu ambacho ulikiona ama aliona hapana, wacha na mimi nijaribu hii kitu?
Unajua yeye ni brand kivyake, hivyo I allowed, namallow yeye pia afanye, I explore different ways to reach her fans.
Aha. Aha.
Na ni mtu anapenda muziki, lakini yeye sio mtu wa kupenda kuimba sana, anapenda mambo ya kuchana, yeah.
Aha. Kurap. Aha. The first time alikwambia kwamba yuko interested in music, what was your reaction?
So nilikuwa shocked kama Wakenya wengine.
Why were you shocked?
Because sikuifikiria hata siku moja. Sikuifikiria ati siku moja ataamka atake kuingia studio. Lakini she's a fast learner na ni mtu ambao anachukua interest ya vitu virahisi, yeah.
Aha. So ulipomsikia wakati ambapo anachana michano yake ya kwanza, nini ilikuridhisha ama wapi ulimrekebisha? Alipokupigia mstari, hey, naweza kuimba, acha nifanye hivi.
Of course, one thing nilipenda ni confidence, and then flow.
Aha.
Vitu ambavyo tu tumekuwa, of course, ana work on with time na anakuwa better. Of course is the writing. Unajua creativity au sanaa yote huwa inakuwa perfected with time, the more you do it.
Aha.
Kwa hivyo ukiangalia nyimbo ya kwanza na nyimbo ambayo tumefanya naye collabo, you see a lot of growth in terms of the lyrics na punchlines.
Kweli. Aha. Aha. Najua ushakutana na macritics wengi sana.
Yeah.
Baadhi ya critics ambao washai kutamka neno kuhusiana na mke wako ambalo alikukufurahisha ni kama gani?
Critics, hakuna, mi huwa sikasiriki kuhusu critics because cha kwanza ni uelewe kuna watu wengi ambao wana rap, wanachana, kuna watu wengi wasanii hata wakali ambao wengine wako kwa industry, lakini huwa hawaongelewi. If you're not criticized, that means you're not on the top, you're not making an impact.
Aha.
Kwa hivyo siku ya kwanza hivi tulimlaunch, alafu ameenda viral, kila mtu anajaribu, unajua, kutoa tamko lake, opinion.
Akatrend.
I was happy because I knew, okay, Diana B amesha, wacha vile niseme vile alisema kwa hiyo ngoma, Diana B ashavuruga mitandao ya jamii.
Aha.
So it was evident ame take over with the first song, the way people reacted.
Aha. Okay. Aha.
Yeah.
Nani umwandikie nyimbo zake?
Yeah, anaandika.
Yeye mwenyewe.
Yeah.
Unamsaidia labda sometime kwa lolote?
Sema.
Pengine kutoa tu maoni, yeah, pengine amekuja so hard, unamwambia be slow bana.
Aha, kama. Okay.
Yeah.
We kama mume wake, unaona future gani yake kwenye muziki na unapanga kumfanyia nini ili aweze kunawiri katika muziki?
Unajua so far Diana si mwanamuziki. She already has a brand. She's currently the most watched content creator in the country. Ukiangalia maswali wanafanya ya YouTube ya nani, kwa miaka miwili ame gather more votes than any female public figure in the country. I think she has over 100 million views. There's no female, even a female artist in the country mwenye amegather hiyo, you understand?
Ambayo kuna. Aha.
Ukiangalia the number of subscribers vile wanapanda, I feel like namwacha tu afanye
Okay.
for her music. She's just being happy, unajua tu anaifanya kama hobby.
Okay.
Yeah.
Mbali na mambo ya usanii, mbali na masuala ya YouTube, kitu gani ambacho hatujui ambacho Diana anafanya ama umemsaidia ili aweze kufanya?
Yeah. Diana, she's a good brand influencer actually, amenipita. Hata kabla ni announce alikuwa Ni mtu ambaye akichukua product ya mtu yote anaanza kuadvertise, yani inapata mauzo immediately, hata zaidi yangu. Hapo yani alinigonga kama double. You understand?
Oh.
Yani she's a good brand influencer.
Aha.
Akichukua kitu hivi, hata wakati mwingine yani ni mimi huwa ananisukuma, ananiambia, you know, unalala kwa kazi.
Aha.
You understand?
Aha. Aha.
So she's a good brand influencer. I know you've seen the Kavagara advert on Citizen TV, na unapata yeye ndio amechangia hata pakubwa.
Aha.
Unaelewa?
Aha.
Yani akishika product anaifanyia kazi kabisa.
Aha.
Yeah.
Unajua lazima ukikaa na mtu, napenda kwanza jinsi mnavyoonyeshana penzi tena linalonawiri, wanaosema kwamba wataachana tu, wanazidi kupendana tu tena sana. Vitu gani ambavyo unaweza sema kwamba vilikuwa kama tuseme alikuwa na tabia gani Bahati na Diana ambayo ilikuwa haikufurahishi na ukamsaidia kuweza kuichange?
Wakati tunaanza kudate, of course like any other relationship and marriage, tulikuwa na changamoto nyingi. Lakini alikuwa kwanza the first year mkikosana anahama, you know, she moves out.
Aha.
Hey bana, so kuna, yeah, mara kadhaa, you know.
Ashaitoka home.
And that was the first year, ilikuwa one of the toughest.
Aha. Asira kidogo huyo ashakufanya ameenda.
Ai, anahama jo. Tena ni umuende tena kwao.
Anaenda kwao.
Unaanza zero. Eh? So that was the biggest challenge.
Mara kama ngapi hivi umejikuta akitoka?
Kwa na marriage 2-3. Unajua kwa mwaka that is a lot, eh?
Kweli. Kitu gani kilikuwa kinamfanya atoke?
Hey!
Kilichokuwa kinamsababisha atoke ni nini?
Unajua ku stabilize relationship, eh?
It's a challenge.
Inachukua muda, eh?
Aha. Aha. So nini ilikuwa inamfanya atoke? Unajua mtu hawezi toka bure.
One of the things alikuwa na complain sana ni wakati. You know, as an artist, nimekuwa maisha yangu ilikuwa ni studio, naelewa, kufanya shows, wakati pia na run record label.
Aha. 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 Aha.
Nilikuwa nashindwa kubalance sana family na kazi zangu za usanii. And at that time alikuwa pia na newborn.
Aha.
Nakumbuka kuna wakati pia ametoka akiwa na newborn baby Heaven.
Oh.
That's the first year.
Kweli, kweli. Aha.
So unaona ni vitu ambavyo
Mademo hajawahi kuwa issue? Ma message amepata hapo message kutoka kwa demo ama amekupata ume kama ambao una eh?
sijui kama hii ndio the right way ya kusema, lakini acha niseme sijawahi shikwa.
Eh. Ngoja. Diana hajawahi kushika.
Inaitwa kufumaniwa, sijawahi fumaniwa.
Hajawahi kabisa. Hata message.
Message hata mimi simu yangu hata sidhani moja haina inaitwaje, haina password.
Password. Aha.
Hii nyingine anajua password zote.
Ah. Kwa hivyo
Yeah kabisa.
Wewe pia uko na zake password za simu?
Huwa sitaki.
Why? Kwa nini?
Kwa sababu I think trust.
Ah.
That's how you build trust.
Aha.
That's how you build trust.
Yeye huwa ana tabia ya kushika simu yako, labda sometime aingie tu aanze kuangalia WhatsApp nani amekutumia nini. Ushaimpata?
Sababu hata yuko logged in kwa Instagram yangu na huwa anasahau that yuko logged in.
Eh.
Unaelewa?
Oh, so
So sio pengine unajua mimi nalala sana, tamuuliza kama nikilala anashika simu yangu.
lakini wewe hujawahi kutaka kushika kwa kupenda mwenyewe.
Sijawahi.
Okay.